Elsewhere, the Nakuru court has acquitted a middle-aged man who had been accused of abetting female genital mutilation. That's 2 years ago in Njoro in Nakuru County. Joseph Kororen was charged for giving out his premises in his homestead in Likia area to be used in circumcision of 8 girls on December 3rd, 2013, and this is contrary to prohibition of the FGM Act 2011. In a judgment delivered by Senior Principal Magistrate Nyakundi Maroro, he ruled that 2 prosecution witnesses, including Likia area chief, did not prove the case. In his defense, Kokoren said the practice is a women's affair and the premises used belongs to his mother. John Kiplangat, a cultural elder who has consistently accompanied the vindicated Kokoren to court as an expert witness, used the opportunity to slam the government's strategy in fighting the right by using foreign sponsors.
Person was the mother or the wife of the accused person, then the case could be different. I will therefore give the accused person the benefit of doubt.
Unajua as long as yeye alihusika, jamaa anaenda tu.
Circumcision ya wasichana, kitu ya kwanza tunaangalia ni nini kiini, iko nini ndani, na tumekuta iko uhai sababu ya Mungu. Mungu kama anasetoa hiyo, ukifanya makosa kwa Mungu, Mungu talaani wewe. Kwa hivyo kitu inaitwa FGM imefanya na watu ambao ilikuwa natafuta pesa kwa wasungu European, alafu natafuta njia, akaweka chumbi, akasema iko nakamata heti na kosani ngumu, sijui kufanya nini, na watu wamesaa dunia, na si hatujasikia hiyo.